Habari mpenzi mtazamaji, karibu katika channel yetu pendwa. Mimi ni Ima the Seeker wa MJTV. Fuatilia mfululizo wa video hizi ili uweze kujifunza na kujua jinsi ya kuedit videos kiprofessional zaidi. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Na mpenzi mtazamaji, katika episodi hii ya tatu tutajifunza jinsi ya kuimport image katika VSTC Video Editor. Kuna mbinu tatu za kuimport image katika VSTC Video Editor. Mbinu ya kwanza ni kwenda kwenye editor, then unaenda kwenye add object, then unachagua image, kisha itatokea panel. So utatakiwa kutafuta sehemu ambapo umesave hiyo image yako. So mimi nimeisave image yangu kwenye desktop, so nitaenda kwenye desktop, then nitaiselect hiyo image yangu na kisha nita press OK, then nitakuwa nimefanikisha kuimport hiyo image yangu kwenye VSTC Video Editor. Mbinu ya pili ya kuimport image kwenye VSTC Video Editor ni kwa kutumia keyboard yako. Kwa hiyo kwenye keyboard yako utapress Shift plus I, Shift plus I. Kwa hiyo ukisha press hiyo Shift plus I, then moja kwa moja utapelekwa kwenye ile panel ambapo utatakiwa kuchagua sehemu ambayo umeisave hiyo image yako, then utaiselect hiyo image yako na kisha utapress OK. Na mbinu ya tatu ni drag and drop. Hii ndo mbinu rahisi zaidi ya kuimport image kwenye VSTC Video Editor. Kwa hiyo utaenda moja kwa moja kwenye hiyo image yako popote ilipo, kama ni kwenye desktop au kwenye folder nyingine, then utaiselect kisha utaidrag na kuidrop kwenye timeline ya VSTC na utakuwa umefanikisha kuimport hiyo image kwenye VSTC. Na kama tunavyoona image yetu kama vile haijakaa vizuri, yani haijafit kwenye screen. Na ili iweze kufit kwenye screen, basi tunatakiwa tuicrop. Na kucrop image kwenye VSTC ni rahisi tu. Unachotakiwa kufanya ni kuenda kwenye tools pale juu, kisha utabonyeza iko kisquare hapo ambacho kina mstari katikati. Kuna kialama kama kisquare hivi kina mstari katikati, ndio utakibonyeza hicho, then utakuja utachagua auto crop. Okay, hakikisha umeiselect. Okay, then ndo utachagua auto crop na utakuwa umeweza crop. So kama haujaridhika na muonekano wa image yako, pia unaweza ukafanya cropping kwa custom region. Kwa hiyo utarudi tena pale pale kwenye kile kialama chetu, then utabonyeza na kuchagua custom region, kisha kitatokea kitu kama hicho, na utatakiwa sasa uchague hiyo sehemu ambayo ungependa ionekane kwenye screen yako. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kudrag tu mpaka iko kiboksi kiweze kufiti kwenye sehemu ambayo unaitaka. So kama umeridhika na hapa, basi utakuja tu utapress OK. Basi utakuwa umeweza kufanya cropping kwenye custom region. Lakini pia katika episode hii tutajifunza jinsi ya kuimport audio kwenye VSTC. Jinsi ya kuimport audio kwenye VSTC pia kuna mbinu tatu ambazo zinafanana pia na jinsi ya kuimport image pamoja na kuimport video. So nitaelezea mbinu ya kwanza. Mbinu ya kwanza utaenda kwenye editor vile vile, then add object, then utakuja kwenye audio, then itatokea kipanel kama hicho, then utatakiwa kutafuta sehemu ambayo umeisave hiyo audio yetu. So kwa upande wetu audio ipo kwenye desktop, kwa hiyo utatafuta audio yetu hii hapa, then utaweza kui-click, then utapress OK, then utakuwa umefanikiwa kuimport audio ndani ya VSTC. So hiyo ni mbinu namba moja. Mbinu namba mbili ni kwa kutumia keyboard yako. Kwa hiyo shortcut Key ya kuimport audio ni Shift plus A. Ukisha press Shift plus A kwenye keyboard yako, then itatokea panel kama hii, utachagua audio yako, then utakuwa umeweza kufanikisha kuimport hiyo audio yako baada ya kupress OK. Na mbinu ya tatu ya kuimport audio kwenye VSTC ni drag and drop, mbinu rahisi kuliko zote. Unachotakiwa kufanya ni kuja tu kwenye kuiselect hiyo audio yako popote ilipo, then utaidrag na kuidrop kwenye timeline ya VSTC kama hivyo, na utakuwa umefanikishwa kuimport audio kwenye VSTC. So kwenye episode hii tumejua jinsi ya kuimport image ama picha pamoja na audio ama muziki kwenye VSTC. So tunaweza tukapata burudani kidogo ya kamuziki pamoja na image ambayo tumeimport kwenye VSTC kwa kubonyeza hapo. Na mpenzi mtazamaji, asante kwa kutazama video hii na tukutane kwenye video inayokuja, yani episode ya 4.